Hata wewe pia anakutendea.
You also doing unto you.
Kama unaamini, pigia Yesu makofi mazuri.
If you believe,
Kama Mungu wetu amerejesha akili zake, amekuwa sawa.
God has restored his to be normal.
Hata wewe kile unachotafuta Mungu anakupea kwa jina la Yesu.
Whatever you are looking for, in the name of Jesus.
Mungu anakutendea kwa jina la Yesu.
God is in the name of Jesus.
Mungu anakupigania kwa jina la Yesu.
God is fighting for in the name of Jesus. Amen.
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 Mimi ninaona Mungu anatenda mambo makuu katika madhabahu haya,
I'm seeing God doing great things in this altar.
na kitu tunaweza kuweka ni imani.
Amen.
What we need to place is faith.
Ya pili, tuondoe ukawaida.
Amen.
Secondly, never to be carnal.
Ya tatu, tusilinganishwe.
Thirdly, never to compare and contrast.
Amen.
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 Kuna watu wanalinganishwa,
There are people who are comparing.
na unapokuja kwa ibada, kuja na imani
And when you come to the service, come with faith.
Amen.
ya kwamba ninapoenda leo Mungu anatenda.
That when I'm going today, God will work.
Amen.
Amini tu,
Just believe.
Amen.
Usikuje kwamba nimeenda maombi
Don't come that I've gone to pray
Amen.
na hauna lengo.
and you don't have a mission.
Kuja maombi na kuwa na lengo.
Come to pray and have a mission.
Amen.
Jaza imani.
Be full of faith.
Amen.
Mungu anatenda.
God will work.
Amen.
Hata watu wa dunia wamesema haviwezekani.
Even people of the earth have spoken. It is impossible.
Amen.
Jaza imani,
Be full of faith.
Amen.
inawezekana.
It is possible.
Amen.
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 Inawezekana.
It is possible.
Amen.
Bina
It is possible. Amen.
Kama Mungu ametenda hii, inawezekana.
If God has done this, it is possible.
Amen.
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 Ndio kwa maana nilawelezee kwamba siri ya huduma
That's why I tell you the secret of the ministry which is hidden.
iliyofichwa. Unaweza kuwa jinsi ulivyo, hauna chochote, umezarauliwa, umetusiwa, mapito unaopitia yamebaki mwimbo
You can't be the way you are. You have nothing. You have been despised. They have been abusing you. The challenges you are facing, it has remained a song
kwa watu, imebaki mwimbo, wanaimba, wanakudharau.
to people. It has remained a song. They are singing. They despise you.
Hapana, usiogope.
No, fear not.
Amen.
Kuna siri ya Mungu
There is a secret of
Amen.
wakati unapopitia hayo,
God. When you are facing
Amen.
kuna siri ya Mungu
this, there is a secret of
Amen.
wakati unapitia hayo.
God. When you are facing this, one
Siku ni moja,
Amen.
day God will
Mungu atakuonesha kwa watu.
Amen.
present you to people. Amen.
Kile ninachokuomba, toka muviwango
Whatever I request from you, get out of that
Amen.
vya ukawaida,
level of carnality.
Amen.
toka muviwango
Get out of that
Amen.
vya maombi,
level
Amen.
toka muviwango
prayer. Get out of the
Amen.
vya ibada,
levels.
Amen.
toka muviwango vya dini,
Get out of the level of religion.
Amen.
ingie viwango vya roho,
Enter the level of spirit.
Amen.
Amen.
ingie viwango vya roho.
Amen.
Amen.
Chochote unachopitia, jua kwamba kuna yule anaoingia
Whatever you are facing, know that there is somebody who will enter
Amen.
ili kukuharibu.
in order to destroy you.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Maisha tunayopitia, jaribu tunayopitia, vita tunavyopitia, magonjwa tunayopitia, aibu tunayopitia, vifungo tunavyopitia, kuna nguvu na mamlaka.
The life that you are facing, the temptation you are facing, the battle you are facing, the sickness you are facing, shame that you are facing, the chain that you are bound. There is power and authority.
Amen.
Halo.
Amen.
Amen.
Tunapozungumzia kuhusu vita, watu hawaelewe vita.
When you speak about battle, people don't understand what battles are.
Vita maana yake ni nini?
What is the meaning of the battle?
Ni watu wawili wasipokubaliana ndipo vita inakuwa, kwa sababu Biblia inasema kwamba watu wawili hawezi kutembea pamoja wasipopatana,
Are two people, when they don't come to agreement, that's when battle will arise. Because the Bible says that two people cannot walk together unless they agree,
Amen.
wasipokubaliana.
unless they
Amen.
Vita vinakuwa mahali ambapo hakuna mapatano.
get each other. Battle comes where two people, there's no agreement in between.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kuna vitu, kuna watu ambayo wanayoinuka katika maisha yetu, wanaopinga kile Mungu ameweka, siri ya Mungu.
Now there are things, there are people who are rising in our lives, who oppose what God has placed, the secret of God.
Ujue kwamba vita vimeinuka.
Know that battle has raised.
Amen.
Ni vita ni nini?
What is battle?
Vita ni ahadi.
Amen.
Battle is a promise.
Vita ni ahadi.
Amen.
Battle is a promise.
Biblia inasema watawapiga vita, lakini hawatawashinda, hawatawaweza.
The Bible says they'll battle you, but they never They never can.
Ni kumaanisha Mkristo yoyote, vita vimetangazwa, ahadi.
It means any Christian, battle has been announced. It's a promise.
Amen.
Inatakiwa upitie mvita.
You are supposed to undergo battle.
Unaweza kupitia mvita kwa ndoa.
You can undergo battle in your marriage.
Unaweza kupitia mvita kwa kazi.
Battle in your workplace.
Unaweza kupitia mvita kwa watoto.
Battle through your children.
Unaweza kupitia mvita kwa huduma.
Battle in the ministry.
Unaweza kupitia vita kwa wajirani.
Battle from neighbors.
Unaweza kupitia vita kwa familia.
Battle from your family.
Popote vita vinaweza kuinuka.
Wherever battle can raise.
Usiogope vita.
Don't be afraid of battle.
Kwa sababu ni ahadi.
Because it's a promise.
Amen.
Amen.
Wakristo tunaogopa vita.
Christians, we are afraid of battles.
Wakristo tunachoka vita.
We are tired of battles.
Wakristo tunakimbia vita.
We run away from battles.
Vita hata vikiinuka kushoto na kulia, amini Yesu.
Even if battle arise left and right, believe in Jesus.
Amen.
Tegemea Yesu.
Depend upon Jesus.
Amen.
Tafuta Yesu.
Amen.
Amini Yesu.
Believe in Jesus.
Amen.
Sogelee kwa Yesu.
Amen.
Be near to him.
Tafakari Yesu.
Amen.
Meditate upon his name.
Utatoka mshindi.
You'll emerge a winner.
Amen.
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 Ndio kwa maana Yesu Kristo alipokuwa anahubiri, alikuwa anahubiri na mamlaka.
That's why Jesus Christ, when he was preaching, he was preaching with authority.
Wale wanaandika, wanafunzi wangu, nimeshaanza kuhubiri.
Those who are writing, who are the disciples, I've already started the preaching.
Yesu Kristo alipokuwa anafunza, alikuwa anafunza na mamlaka.
When Jesus was teaching, he was teaching with authority.
Kwa nini?
Why authority?
Kwa sababu kuna mafunzo yaliyokuwa kabla Yesu akuje.
Because there are teachings that was before Jesus came.
Kuna sheria ilikuwa kabla ya Yesu akuje.
There was a law before Jesus coming.
Amen.
Ndio wakati yeye alikuja, alipoanza mafunzo, alikuwa anatumia authority.
That's when he came, when he started teaching, he was applying authority.
Amen.
Amen.
Mafunzo bila authority ni akili ya mwanadamu,
Teachings without these are thoughts of men.
Amen.
kwa sababu authority inakuja kwa ajili ya kuondoa mamlaka iliyotufaa, iliyotuikalia, iliyotuweka mkawaida, iliyotuweka kwa usingizi, iliyotupoteza.
Because mamlaka comes in order to remove the authority that we had, that dominated over us, that make us to be carnal, that make us to be slumbering, that misled us.
Huku Mkristo lakini ni ukawaida.
You are a Christian, but you are carnal Christian.
Tuko kanisa ya kiroho lakini ukawaida.
We are in a spiritual church, but you are carnally.
Amen.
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 Mamlaka tumepewa ni kwa ajili ya kuponya,
The authority have been given in order to
Amen.
kwa ajili ya kufungua.
heal, to deliver.
Amen.
Ndio huyu tuko na yeye, ijapo atengekuwa kiwango cha roho, jibu tuengetoa wapi?
We are together with him. If we could not be the level of the spirit, where could we have received the answer from?
Amen.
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 Jibu tuengetoa wapi?
Where could we receive the answer from?
Usitafute upigiwe makofi, usitafute sifa, lakini zidi kuwa karibu na Yesu,
Don't look for people to praise and clap them. Don't look for praises. But continue to be near
Amen.
zidi kutafakari Yesu,
Jesus. Continue to
Amen.
zidi kujitolea kwa Yesu,
meditate upon. Continue to
Amen.
zidi kuwa uhusiano na Yesu.
sacrifice to Jesus. Continue to have a
Amen.
Yeye ndiye atakupresent kwa
relationship with him. He want to
Amen.
watu, yeye ndiye atakuonesha kwa watu.
present you before people. He will show you to people.
Amen.
Nipa sauti, taniumiza kifua. Pandisha besi kidogo tu. Yes. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Sikiliza kitabu ya Mathayo 7:28, 28, 29.
Listen to the book of Matthew. Matthew chapter 7 verse 28 to 29.
Kitabu cha Mathayo 7:28 hadi 29.
Matthew chapter 7 verse 28 to 29.
Tusimame wote kwa miguu. Ninasoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu 7 kuanzia 28 hadi 29.
Yes.
Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake.
Yesu alipomaliza maneno yaliyokuwa yanatoka kwa kinywa chake,
When he finished, the words that were proceeding from his mouth,
watu wakashangaa.
people were amazed.
Hey, mafunzo yasipokushtua
If the teaching does
Amen.
ni ya wanadamu.
not amaze you, it's from men.
Amen.
Mafunzo yanayokuwa na nguvu na mamlaka yanapea mtu maswali,
The teaching which have power and authority gives some of the questions.
Amen.
yanarudisha mtu ya kwamba niliponda muda wangu,
It takes up somebody that it took
Amen.
kwa nini niko hivi?
time. Why am I like this?
Amen.
Ningejuaka, kwa
Amen.
I could have known.
sababu mafunzo yamekuja na authority.
Because teaching has come.
Amen.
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 Kwa maana alikuwa akifundisha kama mtu mwenye amri.
Alikuwa anafundisha kama mtu anokuwa na amri.
He was teaching like somebody who had authority.
Wala si kama waandishi wao.
Si kama waandishi, si kama wakuhani, si kama watu wa dunia ambayo wamesomea.
Not like teachers, not like priests, not like people of this earth who have learned.
Hapana.
Amen.
Inatakiwa mamlaka.
Amen.
Supposed to have authority.
Inatakiwa mamlaka.
Amen.
Supposed to have authority.
Mafunzo yanayokuwa na mamlaka, yanayoondoa mtu kwa usingizi,
The teaching which have authority. Take somebody from slumber.
Amen.
yanayoondoa mtu kwa upofu, yanayoondoa mtu kwa ukawaida,
Take somebody from blindness. Take somebody from
Amen.
yanayompa ujasiri.
carnality.
Amen.
Boldness. Amen.
Ni mafunzo ya vita.
The teachings of battle.
Ni mafunzo ya vita.
Teachings of battles.
Amen.
Imefika mwisho.
Ni kama mwenye amri wala si kama waandishi wao. Chukua nafasi yako.
Take your position, please.
Kwa sababu waandishi walibaki kwa viwango vya kawaida.
Because the writers, they remain carnally.
Waandishi na Mafarisayo na Masadukayo walikuwa mkawaida, walibaki hivyo.
Writers and the Pharisees and the scribes were carnally. They remain like
Amen.
Ni watu wa madhabahu,
that. They are people of the
Amen.
ni watu wa mipaka,
altar, people of boundaries,
Amen.
lakini ufunuo, Roho wa Bwana, mamlaka
but revelation, Holy Spirit,
Amen.
kuhusu mapepo,
authority, concerning
Amen.
kuhusu magonjwa
spirits, concerning sickness,
Amen.
hawakukuwa nao.
they never had it in the name of Jesus.
Amen.
Niliwaambia kwamba Mafarisayo
I told you that the Pharisees,
wao walikuwa watu wa madhabahu, kazi yao ni kula shekumi, watu watowe mavuno yao, wanakula.
they are people of the altar. Their work is to eat. The 10%, people to give their harvest, they take it.
Lakini unaingia na magonjwa yako, unatoka nayo.
But you enter with your diseases, then you get out with it.
Unaingia na shida zako, unatoka nayo.
You enter with your problem, then you get out with it.
Amen.
Wao wanaongojea tu wakati unafanya shida, unataka utakaso, unaleta ng'ombe, unaleta kuku, unaleta mbuzi ili ya utakaso, kwa sababu kuna sehemu wao wanabaki nayo.
They were waiting. The moment you have a problem, you need sanctification. You bring a cow, you bring a chicken, you bring a sheep for you to be sanctified. Because there's a position they remain with.
Amen.
Lakini shida ya watu,
But the problem of people,
hawakuwa wanaombea watu, walikuwa wanaogopa mapepo, hawakujua kazi ya pepo.
they were not praying for people. They were afraid of evil spirits. They never knew the work of the evil
Amen.
Cho kwa maana watu hawezi kutembea pamoja wasipoelewana.
spirit. That's why people cannot work together if they are not in
Amen.
Kama hakuna maelewano, kama kuna upinzani, ujue ya kwamba kuna roho ya Mungu
agreement. If there is no agreement, there is an opposition. Know that the Spirit of God
Amen.
na ya shetani
and the spirit of the
Amen.
haiwezi kuelewana.
devil, which cannot
Amen.
Kuna giza na nuru
come to agreement. There is darkness and light.
Amen.
haiwezi kuambatana.
It cannot work
Amen.
Amen.
together.
Kwa hiyo vita vitainuka.
Battle will arise.
So kwa maana kanisa ya roho iko kwa ajili ya kupinga
That's why the spiritual church, in order to oppose
Amen.
giza
Amen.
darkness, never to
isitawale.
Amen.
Amen.
dominate. Amen.
Ni vita.
These are battles.
Amen.
Maombi tunayoomba ni vita.
The prayer that you are praying is battle.
Amen.
Kuna vitu ambavyo hatuwezi kupokea jibu ijapo si kuomba.
There are things which we cannot receive answer if we not mean to pray.
Amen.
Kuna vitu ambavyo hatuwezi kuvipokea ijapo si kwa maombi.
There are things which we cannot receive if it's not through prayer.
Amen.
Amen.
Kuna njia ambayo haiwezi kufunguliwa ijapo si maombi.
There is a way which cannot be opened if it's not prayer.
Amen.
Kuna watu ambaye hawezi kutusogelea, hawezi kutupenda ijapo si maombi.
There are people who cannot come near us, cannot love us if it's not prayer.
Amen.
Oh yes.
Acha nitabirie mtu mmoja.
Let me prophesy to one person.
Amen.
Maombi unayoomba leo
The prayer that you are praying
Amen.
yafungue malango ya mioyo ya watu.
today, to open the doors of people's
Amen.
Watu wakutafute,
hearts.
Amen.
People to look for you.
watu wakutafute,
Amen.
People to look for you.
watu wakutafute, watu wakutafute.
People to look for you. People to look for you. Amen.
Maombi, kama ujue utamu wa maombi, unifuate kando, uniulize,
Prayer. If you don't know the sweetness of prayer, follow me and ask me aside.
Amen.
nikuambie uzuri wa maombi.
I tell you the goodness of prayer.
Amen.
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 Nimepigiwa simu na mtu mmoja ambaye alikuwa amekwazika, amekuwa amechomekwa na moyo wake.
Somebody has called me who was discouraged. He was hurted.
Akanipigia simu, kamwambia tukutane, lakini kamwambia sitaweza kuja kanisa.
He called me. I told him, can we meet? But I told him that I'm unable to come to church.
Akanifuata mahali nilikuwa, tukaikaa na yeye, akanielezea mambo yake, tukaomba.
He followed me where I was. We dwelt together. He told me about his issue. We prayed.
Akakuwa na wasiwasi, nikamwambia ijapo miguu yangu ilikanyaga kwako, wewe toa hiyo kitu.
I told him, if my legs are stepped in your house, Get out, remove those things.
Jibu iko.
The answer is there.
Muda mfupi ninaona mtu ananitafuta na kuku hapo.
Now a short period of time.
Amen.
Na yeye akasema hapana, acha nikununulie.
And he said no,
Amen.
Buy chicken for you.
Amen.
Amen.
Akasema njoo ile pesa niko nayo,
This is the money that I have.
Amen.
lakini kwa ajili yako hii kuku mimi ninanunua.
But because of you, I'm buying it for you. Amen.
Ametoka,
He has gotten out from there.
ametoka, ameenda, amepigiwa simu kwa mtu ambaye alileta,
He has gone. They have called him. To somebody who brought.
Amen.
analia, anaongea,
Amen.
Crying.
Amen.
amempigia simu
Has called him.
Amen.
na kuja kwako.
Amen.
I'm coming to you.
Na yeye alikuwa ananipigia simu, na simu nilikuwa nimeweka kwa sababu nilimwambia kwamba ukikutana nipigie simu,
And he was calling me. And because I told him, when we meet, call me
Amen.
niombee maji.
for me to pray for your altar.
Amen.
Sasa aliponipigia simu, simu haikukua, na nikachukua simu nikampigia, akakuchukua, akaniambia papa, huku na Mungu.
Now when he called me, I was not near the phone. And I called him back. He picked it. He told me, Papa, you are serving the living God.
Amen.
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 Sitadharau Mungu wako.
I never despise your God
Amen.
Haya ni maombi ya tiko otaki.
again. This is a prayer of tic-tac.
Amen.
Umeomba na imetendeka.
You have prayed and it happened instantly.
Amen.
Ananiuliza ni dakika ngapi
How many minutes?
Amen.
tumeachana na wewe?
Amen.
Na ule mtu amekuja
And that person has come.
amemwambia nini?
As what has he told him?
Enda kesho,
Go tomorrow, look for
tafuta vyovyote unavyotaka, umalizie nyumba yako.
whatever you want.
Amen.
Ita fundi,
Amen.
I'll finish the building of your
Amen.
kila kitu wewe uchukue tu,
everything.
Amen.
And call me.
unipigie simu, ninalipa.
Amen.
Pay it. Amen.
Alipomfuata mara ya kwanza alikuwa anahitaji 400,000.
When he called him for the first time, he was need of 400,000 to finish the building.
Amalize Sasa leo alikuwa anaenda hivi.
But today,
Leo amekuja utamu wa maombi.
today has come.
Amen.
Sweetness of prayer.
Utamu wa maombi.
Amen.
Sweetness of prayer.
Kuamini Mungu.
To believe in God.
Ninakumbuka sauti yake ya kwamba sitaenda kwa waganga,
I remember his voice that I'll not go
Amen.
lakini nafuata Mungu wako.
Amen.
Following your God.
Na yeye ni mhuduma kwa madhabahu ingine.
He's a minister to a different altar.
Amen.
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 Hivi kesho
Now tomorrow,
anaenda kuchukua kila kitu.
Amen.
Na niliwatabiria mwaka huu mimi ninakuja kula mbuzi yangu kwa hii nyumba.
collect all the materials. And I prophesy to you this year.
Amen.
Apigia Yesu.
Amen.
Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama ulikuwa na mipango ya kujenga, kama nimekuombea mahali hapa,
Amen.
And I pray for you here.
mwaka huu hautamalizika usipoweka misingi.
Amen.
Lay the
Nipe mee, nipe mee, nipe mee.
Amen. Amen.
Amen.
Tiko tak, imani yake
Instantly.
Amen.
Faith. He connected himself.
akajiunganisha pale pale, Mungu akatenda.
God did a miracle.
Amen.
Siri ya huduma iliyofichwa,
The secret of the ministry that is hidden.
Amen.
usikuwa mbali.
Amen.
Utamu wa maombi
The sweetness of
Amen.
ni kuambatana
prayer.
Amen.
na maombi, ni kuambatana na maombezi.
Amen. Amen. Amen.
Mungu wangu anatenda.
God is a miracle working.
Inatakiwa mamlaka,
You are supposed to have authority.
Amen.
inatakiwa mamlaka.
You are supposed to have authority.
Ndipo Yesu alipokuwa anafunza alikuwa anakuwa na mamlaka.
When Jesus was teaching, he had authority. Amen.
Ni kumaanisha kwamba mali ulikuwa umeshikikwa, umefungwa, wakati neno inakuwa direct inakuamsha,
It means that where you are, you are in captive there. When the word of God comes, it wakes you.
Amen.
Amen.
inakuamsha, inaanza kukuambia pa, si vema ukuwa hivyo, si vema ukuwa hivyo.
It awakes you. Start telling you no. Not good for you to be like this. Not good for you to be like this.
Unaamuka kabisa, unaamuka kabisa.
You are awake. You are awake.
Dini isikupoteze,
The religion
Amen.
dini isikupoteze, lakini mafunzo ya Yesu
Amen. Amen.
The teaching of Jesus
ya kutawala.
Amen.
Ambia jirani wako kuanzia leo, mafunzo ya Yesu ina mamlaka juu ya maisha yao.
Kuanzia leo, Mafunzo ya Yesu Ina mamlaka maisha
In my life.
Amen.
Namba 2 ndiyo ambayo tunayozungumzia.
Point number 2. That is where we are speaking about.
Namba 2, kazi ya maombi, kazi ya mafunzo ya Yesu.
Point number 2. The works of prayer. The works of teaching of Jesus Christ.
Inatakiwa mafunzo
The teaching of Jesus
yasibaki kwa mafunzo, inatakiwa atumie demonstration.
never to remain through teaching only. It is supposed to apply the demonstration.
Amen.
Amen.
Inatakiwa kukuwa kionesho watu waone.
People to see.
Nipe amen.
Say amen.
Watu waone.
People to see.
Nadhani siku huyu ndugu alipomleta hapa, waimbaji walikuwa wanafanya mazoezi hapa, walikuwa wanaogopa kwa sababu alikuwa mkali kabisa, hakukuwa ni yeye.
I think when the brother was brought here, worshippers were practicing there. They were afraid of him because he was so wild. He was wild. It was not him.
Akifumbua macho unatetemeka.
When he opened his eyes,
Amen.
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 Lakini kwa maombi tu, hakuna vitu mingi, hakuna kwamba twende milima,
But just through prayer. No, nothing much.
Amen.
Not that we go to mountains,
hakuna kwamba tukeshe,
Amen.
Amen.
that we watch overnight, that we
hakuna kwamba tufunge
Amen.
fast, to come and
ili tukuje kuomba.
Amen.
Ana maombi ya dakika 5, hapana.
pray. If even prayer for 5 minutes,
Amen.
Amen.
Tunatumia mamlaka
we apply authority.
Amen.
hata kwa sekunda.
Even for a second,
Amen.
Mungu ametenda.
God has done it.
Amen.
Hiyo ndiyo kionesho
That the
Amen.
Amen.
demonstration of the power
kia nguvu ya neno,
Amen.
of power, shows
inaonesha mamlaka
Amen.
authority in order to
kwa ajili ya kutawala
Amen.
dominate
utawala ulioingia kwa maisha yako.
Amen.
domination in our lives.
Amen.
Amen.
Usiku wa leo utawala wote ulioingia kwa maisha yako
Tonight, every dominion that entered in your life
Kwa jina Yesu.
katika maombi yao
through this prayer,
Kwa jina Yesu. Kwa
ninaikemea,
Kwa jina la Yesu.
jina Yesu.
ninaihamisha
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina Yesu.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina
Kwa jina la Yesu.
Jesus.
Yesu.
Amen.
Amen.
Nani anaamini?
Who has believed?
Msomi atusomee kitabu ya Marko 1
Are we reading from the book of Matthew, Marko chapter 1, sorry.
23 amanze 22 hadi 27.
Verse Matthew chapter 1, verse 20 to 27.
Kitabu cha Marko Mtakatifu 1 kuanzia 22 nasema, wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala kama si mwandishi.
Aha. Aha. Kama si mwandishi.
Not like
Ndio tuone sasa matokeo.
now to see the results.
Siwezi kuwafunza kuhusu kazi ya Roho bila kuona nguvu ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kuhamisha maroho yanayotuikalia, yanayotutawala, yanayotufunga, yanayotuzuilia, yanayotupoteza, yanayotuua.
I cannot teach you concerning the work of the Spirit without seeing the power of the Holy Spirit. In order to take away the spirit that dominates over us, that dominates over us, that takes us captive, that hinders us, that misleads, that kills us.
Amen.
Na mara palikuwapo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua yu nani mtakatifu wa Mungu? Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa,
Akisema nini? Fumba kinywa chako.
Close your
Amen.
umtoke.
mouth.
Fumba kinywa umtoke.
Ale mtoke.
Get out.
Yule pepo mchafu akatia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, ni nini hii? Ni elimu mpya? Maana kwa uweza anaamuru hata pepo wachafu nao wamtii.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ndiyo utofauti ya kanisa la Roho.
That's the difference of the spiritual church.
Amen.
Kanisa la Roho
The spiritual
Amen.
si kujana roho kurukaruka,
church, not to be filled with the spirit of
Amen.
kuonesha ya kwamba hapa ndiyo Roho Mtakatifu.
to show that the Holy
Amen.
Roho Mtakatifu anajimanifest kwa mamlaka.
Spirit is there. The Holy Spirit manifests himself through authority.
Amen.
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 Kwa mamlaka inayotuikalia, inayotufunga, inapotoka unapokea hekima, unastuka.
Through authority. That dominates over us, that take us captive. When it gets out, you receive wisdom, you are astonished.
O, kweli ha?
Yeah, is it true?
Ni kweli ha?
Is it true?
Hii mafunzo ni kweli?
The teaching is true.
Hii neno ni kweli?
This word is true.
Inaonekana ni hivyo.
It is maybe.
Sasa ile kitu kilichokuikalia, kilichokufunga, kilichokutawala, kinaposikia mafunzo, kinaposikia neno la Mungu, kinatoroka kwa jina la Yesu.
Now, what dominated over you? What made you to be captive? What dominated over you? When it hears the teaching, when it hears the word of God, in the name of Jesus.
Amen.
Inatakiwa hao watu waamini,
These people are supposed to believe,
Amen.
washangaa
to be amazed.
Amen.
mafunzo.
The teaching, after teaching,
Baada ya mafunzo, demonstration.
Amen.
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 Hata si watu wote, lakini mtu mmoja,
Not all people, but one person
Amen.
manifestation
Amen.
to manifest
Amen.
ya nguvu za shetani
the power of the evil
Amen.
Amen.
zikatoka.
spirit. Get
Amen.
Amen.
out.
Amen.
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 Kama Mungu amesaidia huyu ndugu, na wewe pia unapokea jibu lako
If God has helped this brother, you also, you are receiving your
Amen.
Amen.
wiki hii.
answer.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninakutangazia
Kwa jina la
Amen.
wiki hii
Yesu. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu wangu
My God.
Amen.
akutembelee kwa
Amen.
Amen.
mambo makuu.
Amen.
Amen.
Hey, amen.
Amen.
Si Kesho.
Not next week.
Ninakutabiria wiki hii.
I prophesy
Amen.
Ule aliyomtendea, ule aliyomfungua, ule aliyomweka huru,
this week. One who delivered him, who delivered him, to be
Amen.
leo amekaa
free.
Amen.
anasikia neno,
Amen.
The word.
na wewe pia akuondolee mipaka,
Also, to take away limitation.
Amen.
akuondolee vifungo, ukuwe
Amen.
Amen.
free.
Amen.
Huru.
Ambia jirani wako, mimi si mtumwa tena.
Mimi si mtumwa
Tell your neighbor, I'm not a slave.
Yesu Kristo kwa maisha yako, mimi ni mshindi.
Jesus Christ in my life.
Mimi ni mshindi.
I'm more than a winner.
Mimi ni mshindi.
Mimi ni mshindi.
Sitaogopa vita vyote, sitaogopa mwanadamu.
Sitaogopa vita. Sitaogopa mwanadamu.
Ninasimama imara na huyu Yesu, Mungu wa Pastor Dudu, nipiganie.
Ninasimama imara. Yesu. Mungu wa Pastor Dudu. Nipiganie.
My battle.
Amen.
Yes. Amen.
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 Pepo akaanza kutoka na watu wakaanza kuulizana, haya ni mamlaka gani?
The evil spirit people started asking themselves, which kind of authority is this?
Hadi pepo mchafu anamtii.
Even the evil spirit obeys him.
Ndio jibu la kanisa la roho.
That is the answer of the spiritual church.
Inatakiwa tunakuja kwa ibada, tunaona manifestation,
We're supposed to come to the service. We see the manifestation of the Holy
Amen.
tunaona ushuhuda
Spirit.
Amen.
We see the testimony of God has done.
ya Mungu ametenda. Hatuko tunakuja ili tufuate maandishi, ili tufuate Mafarisayo vile wanavyotuambia.
We don't come to follow the writing, follow the Pharisees, the way they tell us, the word of God says, but we don't see authority in it.
Neno la Mungu linasema, lakini hatuone mamlaka. Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord.
Shangilia Yesu.
Shout to the Lord.
Shangilia Yesu.
Shout to the Lord.
Sikiliza utofauti.
Listen to the difference.
Sikiliza utofauti.
Listen to the difference.
Ni huyu Yesu moja moja, lakini ametumia njia mbili ya kupeana mamlaka.
It's just the same Jesus, but he has used two ways of giving out authority.
Number 3, tumeona Number 1.
Point number 3, we have seen. Point number 1.
Kuna mtu amenisikia?
Is somebody listening?
Number 1 imeongelea kuhusu mafunzo.
Number 1 is speaking about the teaching of Jesus.
Ya pili kionesho.
Secondly, the manifestation.
Ya tatu kupeana mamlaka.
The third thing, to giving out authority.
Hello.
Hello.
Kupeana mamlaka.
To give out authority.
Ninakuambia ni wewe unapokea mamlaka kwa jina la Yesu.
I tell you, you are receiving authority in the name of Jesus.
Amen.
Unapokea mamlaka kwa jina la Yesu.
You are receiving
Amen.
Chochote kinachokufuata, kinywa chako kitanena.
authority. Whatever is following you.
Amen.
Kinywa chako kinanena.
Amen.
Hauko tena kawaida.
Amen.
Una nguvu za Bwana.
Amen.
God in you.
Amen.
Amen.
Soma kwanza Luka, soma kwanza Luka 9:1.
Luke chapter 9 verse 1.
Sikiliza hapo. Yesu Kristo hajakufa.
Jesus Christ was not yet dead.
Yesu Kristo ako hai.
He is living.
Sikiliza vile alivyowapa mamlaka.
Listen to the way he gave out the authority.
Hajakufa.
Was not yet dead.
Hajawapa Roho Mtakatifu, lakini amewapa mamlaka.
Has not given them the Holy Spirit, but has given to them the authority.
Anasema nini?
Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka
Akawapa uwezo na mamlaka
And gave to them power and authority.
juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma.
Usipofukuza pepo haujapewa mamlaka.
When you don't chase away demons, you are not given
Amen.
Amen.
authority.
Amen.
Amen.
Ukiogopa kuombea watu kufukuza
When you are afraid of praying
Amen.
mapepo, haujapewa mamlaka.
to chase away evil spirits, you are not given authority.
Tu inasemaje?
Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa.
Msikie hapa ni maneno mbili ambao Yesu Kristo alipewa wanafunzi alipokuwa hai.
Listen, these are two things which Jesus gave to the disciples when he was still living with them.
Lakini baada ya Yesu Kristo kufa, alipowatokea aliwapa uwezo na mamlaka.
But after his death, when he appeared to them, he gave them power and authority.
Lakini inatakiwa sasa awagusu ili wende wabatizwe watu.
But it's supposed now to touch them so as to go and to baptize people.
Amen.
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 Hapa ni kazi inokuwa na mamlaka.
This is an assignment which has authority.
Amen.
Kwa hiyo undapo umeitwa na Mungu, usipokuwa na authority, hapana.
If you have been called by God, when you don't have a authority, no.
Amen.
Amen.
Hapana.
No.
Siwezi kujilekeza kwako ili ukuje kanisa.
I cannot be weak for you to come to church.
Hapana, kanisa si yangu.
This is not my church.
Unapokuja maombi haukuja kwa ajili yangu, unakuja kwa shida zako.
When you come to pray, you don't come because of me. You are come for your problems.
Inatakiwa nikuwe na authority ambayo inayosababisha ukuje.
You're supposed to have authority which it causes you to come. Amen.
Hapana, uinjilisti ndio ule dada.
No evangelist. Sister, praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Kazi Yesu ni upendo.
Jesus is love.
Yesu alifunza upendo.
Jesus taught about love.
Upendo tunaweza kula pamoja.
Love we can eat together.
Ipika tu tunakuja kwako.
We are coming to your house.
Nisipokula kwako si upendo.
When I don't eat at your house, that's not love.
Upendo wa kweli.
The true love.
Kesha kwa ajili ya kondoo ambaye Baba amekupa.
Because of Amen.
Wakati wanapokea jibu ya mahitaji yao.
The moment they receive the answer.
Kwa hiyo umependa Mungu aliyokupa neema, umependa kondoo Mungu amekupa.
Amen.
Ndiyo upendo.
That is love.
Amen.
Amen.
Penda Mungu na moyo wako wote.
Love the Lord with all of your heart.
Ni kumaanisha ulipoitwa na Bwana ili umtumikie, penda Yesu aliyokuita na mwito aliyokupa, mamlaka aliyokupa, tumia, chochea,
It means when you are called by God to serve him, love Jesus who called you, and the calling gave to you, authority gave to you, apply,
Amen.
omba, kesha, funga, ili Mungu akutumie ukuwe jibu ya watu.
Amen. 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 Amen.
Be an answer to people. Amen.
Kwa sababu mapepo inatufuata, mpingamizo wako anatupinga usiku na mchana, hataki tufurahie, hataki tuendelee, hataki tuzaa, hataki tukuwa na amani, hataki tukuwa na afya.
Because the evil spirit are following us. Opposition is there. He opposes us day and night. He doesn't want us to be happy. He doesn't want us to progress. He doesn't want us to have To have He doesn't want us to be healthy.
Yeye anatupinga usiku na mchana.
He opposes us day and night.
Jinsi gani kanisa ya kiroho inaweza kuwa na utofauti?
In which way the church of can have a difference.
Ni wakati watu wanaona demonstration,
It's the moment people see
Amen.
wanaona jibu.
They see the answer.
Kwa hiyo ninaamini ijapo Mungu ametenda na mimi atatenda,
Now I believe if God has done to you,
Amen.
ijapo amerejesha na mimi atarejesha.
to me. He has restored,
Amen.
Ndipo imani.
That's what faith.
Amen.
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 Ambia jirani wako, sitabanduka tena.
Tell your neighbor, I never get out.
Sitabanduka tena.
Mwambie nimepewa uwezo na mamlaka.
Tell your neighbor, I've been given power and
Nimepewa uwezo na mamlaka.
Mwambie tena na ujasiri, nimepewa uwezo na mamlaka.
authority. Tell your neighbor
Nimepewa uwezo na mamlaka.
Uwezo na mamlaka.
given power and authority.
Amen.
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 Mathayo 28
Matthew chapter 28,
18 20.
verse 18 to 20.
Mathayo 28 18 20.
Matthew chapter 28, verse 18 to 20.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu 28 kuanzia 18 inasema, Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Akasema nao, akawaambia nini? Yesu amepewa, Yesu amepewa.
He has been given. Jesus has been given. Has been given.
Kwa hiyo wote wanaomsogelea naye anawapea.
Those who are near Jesus, give to them.
Wale yeye anachagua naye anawapea.
Those who he chooses, give unto them.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kama umechaguliwa na Bwana, mchawi aweze kucheza na kazi yako.
If you are chosen by God, cannot play with you.
Kama umechaguliwa na Bwana, mganga aweze kucheza na kazi
If you are chosen by God,
Amen.
yako.
cannot play with your faith.
Kama umechaguliwa na Bwana, malana ya kwenu haiweze kukufuata.
If you are chosen by God,
Amen.
Kama umechaguliwa na Bwana, madhabahu ya kwenu haiweze kukufuata
family cannot follow you. You are chosen by God. The altar of your family cannot follow you.
Amen.
Amen.
kabisa. Aje, nimepewa mamlaka
I've been given
Amen.
kwa sababu Yesu alipewa mamlaka na amenitenga, amenichagua.
authority because Jesus was given authority and has separated
Amen.
Kwa hiyo na mimi niko na mamlaka.
and I also have authority.
Mwanadamu atanifanyia nini?
What can a man do to me?
Amen.
Wachawi watafanya nini?
What can
Amen.
Inua
Amen.
wizard do to me?
mkono juu, sema kwa jina la Yesu,
Raise up your hand.
Kwa jina la Yesu.
vita vyote vinavyonifuata
Jesus. Every battle
Nanifuata kwa maisha yangu, ili nilie, ili nihangaike, leo kwa mamlaka nimepewa, ninaharibu kazi yao, ninaharibu mawazo yao, ninaharibu mipango yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa maisha yao, ili nilie, ili nihangaike, leo kwa mamlaka nimepewa, ninaharibu kazi zao, ninaharibu maneno yao, ninaharibu mipango yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vita vyote vinavyoinuka kushoto na kulia, leo mimi ni mshindi ndani ya washindi pamoja na Yesu.
Vita vyote vinavyoinuka kushoto na kulia, leo mimi ni mshindi ndani ya pamoja na Yesu.
Mimi ni mshindi, mimi ni mshindi,
Mimi ni mshindi, mimi ni mshindi,
Winner.
mimi ni mshindi, mimi ni mshindi.
mimi ni mshindi, mimi ni mshindi.
Winner.
Amen.
Usiogope.
I never be afraid.
Alipewa kama yeye alipewa.
He was given. He was given.
Amen.
Usiogopi.
Amen.
Fear not.
Kongee kwa wadaktari.
Respect of the doctors.
Amen.
Usiogopi.
Don't be afraid.
Amen.
Halo,
Hello.
Amen.
usiogopi.
Fear not.
Hata kama leo maisha si mazuri,
Even today, the life is not good.
Amen.
hapana, umepewa uwezo na mamlaka.
No. You have been given power and authority.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen. You have been
Umepewa uwezo na mamlaka,
Amen.
given power and authority.
na uwezo na mamlaka tumepewa si kwa ajili ya pepo tu,
And power and authority have been given. Not in order for evil spirit
Amen.
hata vitu vya dunia
alone, even the things of the
Amen.
Amen.
earth.
tuvitawale.
Amen.
Dominate over it.
Basi Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Inua mkono juu.
Raise up your hands.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus, I'm
mimi ni wako.
mimi ni wako.
yours.
Leo
Leo
Today, I've received
nimepokea nguvu na mamlaka.
nimepokea nguvu
power and
Nguvu na mamlaka,
na mamlaka.
authority.
Chochote
Chochote
Whatever they took
walichochukua
walichochukua
walichochukua kwa
kwa maisha yangu
kwa
in my life
maisha yangu
maisha yangu leo,
leo
leo,
today,
kwa jina la Yesu
kwa
the name of
kwa jina la Yesu,
jina la Yesu,
Jesus, they are
wanaachilia,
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 releasing, they are
wanaachilia,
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 releasing, they are
wanaachilia,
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 releasing, they are
wanaachilia
wanaachilia
releasing my
maisha yao,
maisha yangu,
life,
maisha yao,
wanaachilia
they are releasing
wanaachilia
wanaachilia
ndoa yao,
my marriage,
ndoa yangu, wanaachilia
wanaachilia watoto wao,
wanaachilia watoto wangu,
watoto wangu, wanaachilia
wanaachilia kazi yao,
wanaachilia
my job,
kazi yangu, wanaachilia
wanaachilia huduma yao,
wanaachilia huduma yangu,
huduma yangu,
wanaachilia
they are
wanaachilia
wanaachilia
releasing my
kazi yao,
kazi yangu,
job, they are
wanaachilia
wanaachilia
releasing my
business yao,
business yangu,
business, they are
wanaachilia
wanaachilia
releasing,
maono yao, wanaachilia
maono yangu, wanaachilia
they are releasing my
afya yao,
afya yangu,
health, they are
wanaachilia
wanaachilia
releasing.
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, kwa jina
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu,
la Yesu,
kwa jina la Yesu,
kwa
kwa jina la Yesu,
kwa
jina la Yesu,
kwa jina la
jina la Yesu,
kwa jina la Yesu,
Yesu,
kwa jina la Yesu,
kwa
kwa jina la Yesu,
kwa
jina la Yesu,
kwa jina la
jina la Yesu, kwa
kwa jina la Yesu, kwa
Yesu, kwa
jina la Yesu, kwa
jina la Yesu,
jina la Yesu, kwa jina la
jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Yesu.
Amen.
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 Yesu alipewa mamlaka.
Jesus was gave out authority.
Alipokuwa na hiyo mamlaka,
When he had that authority,
inatakiwa apeye pia
it's supposed also to
Amen.
wala ambaye yeye alichagua,
give those who he has
Amen.
Amen.
chosen, those who he
wala ambaye yeye aliyokubali
Amen.
Amen.
accepted them, he gave to
akawapa.
Amen.
Amen.
them.
Sasa tujiulize sisi,
Now, let us ask ourselves,
tukiona matendo ya Yesu baada ya kuhubiri Injili, amefukuza mapepo,
if we see the act of Jesus, after preaching the gospel, he chased away demons.
si ni ukweli?
Is it true?
Amen.
Wanafunzi amewapa uwezo na mamlaka
The disciples, he gave them power and authority
Amen.
ya kufukuza mapepo,
to chase away evil
Amen.
kuombea wagonjwa.
spirits, to pray for those
Amen.
Na sisi kanisa ya Roho
who are sick. And we, the spiritual church,
kweli tunaweza kuchoka kufukuza mapepo na kuombea wagonjwa?
can we be tired of chasing away demons and praying for the sick people?
Amen.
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 Kazi yetu ni kutumika
Our work is to serve
Amen.
kulingana ule aliyotuchagua.
according to the one who has chosen
Amen.
Sasa ujiulize, umechaguliwa ama umejichagua?
us. Now ask yourself, have you been chosen or you have chosen yourself?
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Sasa kwa ajili utambue kwamba umechaguliwa na Bwana, inatakiwa ujue pia tabia ya Yesu,
Now, in order for you to recognize that you have been chosen by the Lord, you are supposed to know that the character of
Amen.
Amen.
Jesus,
ili akuwe na nguvu,
Amen.
for you to have power, for you to have
ili akuwe na mamlaka.
Amen.
Amen.
Kuna tabia aliyokuwa nayo
authority, there is a character
Amen.
ili kuchochea
which he had in order to provoke
Amen.
huduma
the ministry
Amen.
iliyofichwa.
that was hidden.
Amen.
Acha nikwambie, kufukuza mapepo si wachungaji tu.
Let me tell you, to chase away demons, not only pastors,
Amen.
Kufukuza mapepo yoyote anaoamini.
to chase away evil spirits, whoever believes,
Amen.
Hata we ukiamini leo,
even if you believe today,
Amen.
mapepo yote ya vifungo
evil spirit of that is chaining
Amen.
inatoroka kwa jina la Yesu.
you, in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Kwa ajili upate hiyo nguvu na mamlaka, kwa uhusiano na Yesu.
In order to get that power and authority, you need to have a relationship with Jesus.
Amen.
Ninajua kwamba kuna watu kwa ajili wafanye kazi wanatafuta connection.
I know that there are people, in order to work, they are looking for connections.
Amen.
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 Muunganisho.
Nikipita kwa huyu mtu, nikienda kwa huyu mtu, atenda kuongea, atenda apatia pale, na mimi nitakubalika.
When I pass through this one, when I go to the other person, he'll go and speak on, he will pass through here, and I'll be accepted.
Amen.
Wote, watu wote
All people,
Amen.
tunatumia watu.
we are using people.
Amen.
Ijapo mwanadamu anatumia mtu ili afaulu kupitia uhusiano, na wewe ukikuwa pia uhusiano na Yesu, kweli utashinda.
If a man uses a person for him to succeed through the relationship, and when you have a relationship with Jesus, can you be unable
Amen.
Kuwa uhusiano na Yesu,
to have a
Amen.
Amen.
relationship with Jesus?
tengeneza uhusiano na Yesu
Have a relationship with Jesus.
Amen.
ndani ya moyo wako.
In your heart, give Jesus a
Pea Yesu nafasi
Amen.
Amen.
chance.
ndani.
Ya kichwa chako pea Yesu nafasi.
In your thoughts, give Jesus a chance.
Amen.
Usipee Yesu nafasi Jumapili.
Don't give a chance to Jesus only on Sunday.
Amen.
Mafarisayo
These are the
Amen.
Amen.
walikuwa wanasimama tu Sabato,
Pharisees. They were standing on Sabbath day only.
lakini kile walichosahau mwenye Sabato ni yeye Yesu.
But whatever they forgot, the honor of the Sabbath is Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Halo, uhusiano gani
Amen.
Which relationship do you have
unayo na Yesu?
with Jesus Christ?
Moyo wako kweli umempa nafasi
Your heart. Do you have given him a chance?
ama unapenda pesa?
Or you love money?
Amen.
Ama unapenda ndoa?
Or you love your marriage?
Amen.
Ama umependa kazi?
Or you love your job?
Amen.
Umependa watoto?
You love your children?
Amen.
Unapenda safari?
You love to
Amen.
Unapenda mijengo?
travel? You love to build?
Amen.
Pea Yesu moyo wako.
Give Jesus your heart.
Amen.
Pewa Yesu moyo wako,
Give Jesus your
Amen.
kwa sababu Yesu ni kila kitu.
heart. Because Jesus is
Amen.
Yesu ni jibu.
everything. Jesus is the
Amen.
Yesu ni kila kitu.
answer.
Amen.
Everything.
Ukimupa nafasi,
When you give him a
Amen.
yeye anakujibu.
chance, he
Amen.
Amen.
answer you. Amen.
Halo.
Hello.
Amen.
Amen.
Acha tu nimalizie hapo. Tusomee Waefeso 1:18 23.
Ephesians chapter 1 verse 18.
Leo ni Wednesday, mafunzo inakuwa tamu. Niweze kwenda hivi nifike saa 7. Waefeso 1:18 hadi 23.
Ephesians chapter 1 verse 18 to 23.
Kitabu cha Waefeso 1 kuanzia 18 inasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Macho ya mioyo yetu yatiwe
The eyes of our hearts to be
nuru,
nuru,
to have light.
mjue tumaini la mwito wake jinsi ilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Aha. Aha. Haleluya.
Amen.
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 Endelea.
Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake.
Aha. Aha. Kaya, hapo ninapenda sana
Amen.
Amen.
mali ya nguvu za uwezo wake
Amen.
Amen.
kwa wale ambayo mioyo yao
To those who their hearts,
imetiwa macho ya roho, macho ya nuru,
the spiritual eyes, the light, the eye of the light,
Amen.
si ya giza.
the eyes of light or of darkness.
Amen.
Unajua, kwa ajili Roho Mtakatifu
You know, in order the Holy Spirit
aonekane katika maisha yetu kulingana mioyo yetu,
to be seen in our lives, is according to our
Amen.
si kulingana na presence yako kanisani,
hearts, not according to the
Amen.
Amen.
presence in the church.
Amen.
Amen.
kulingana mioyo yetu.
According to our
Amen.
Amen.
hearts.
Jinsi gani moyo wako uko?
In which way, which is the condition of your heart? Amen.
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 Jinsi gani moyo wako uko?
In which way your heart is.
Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litwalo
Aha. Aha. Na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina
And every name
litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
Aha. Pia.
Amen.
Endelea.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Mnasikia sasa?
Do you hear?
Hivi vitu vyote, vitu vyote tunavyotafuta ambaye adui yetu shetani, mpingamizi wetu ambaye anakuja kwa maisha yetu, hivi vitu vyote anavitawala, anavikalia.
All these things, all these things that you are looking for, which our enemy the devil, our opposition, our opposer, who comes in our lives, all these things, he dominates over it.
Amen.
Amen.
Wakati Yesu anakuja na neno, inatakiwa oneshe mamlaka
The moment Jesus comes with the word, it's supposed to show the
Amen.
Amen.
ili kumuondoa,
authority for us to take him
Amen.
atupee vitu vyote,
and give us
Amen.
Amen.
na haezi kutupa vitu asipotupa ufalme,
everything. And he cannot give us things when he doesn't give us
Amen.
Amen.
the kingdom, when he doesn't
asipotupa mamlaka.
Amen.
Amen.
give us authority.
Amen.
Ninatabiria mfalme moja kwa jina la
I prophesy to one
Amen.
Yesu.
king in the name of Jesus.
Amen.
Ninatabiri mfalme moja kwa jina la Yesu.
I prophesy to one
Amen.
Amen.
king in the name of
Amen.
Yoyote aliyokutawala,
Jesus. Anyone who
Amen.
Amen.
dominated over you, whatever
chochote kilichokutawala, magonjwa
Amen.
dominated you,
yaliyokutawala,
Amen.
Jina
whatever dominated over you,
umaskini uliokutawala,
Amen.
Jina
aibu iliyokutawala,
dominated,
Amen.
Jina
dominated.
Amen.
Jina
leo inakuachilia
Kwa jina la Yesu. Kwa
Jina
kwa jina la Yesu, inakuachilia by fire.
jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Fire.
Jesus.
Amen.
Amen.
Inatakiwa Anokuwa na Yesu, yeye ni mfalme.
The one who has Jesus is a king.
Na mfalme anatumia authority.
And the king uses authority.
Amen.
Mfalme akifika supermarket, asipokuwa na pesa, anachukua vitu wanampa.
When he reaches the supermarket, when he doesn't have money, he takes they give to him.
Amen.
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 Kwa hiyo vitu vyote viko chini ya miguu yake.
Now everything under your feet.
Amen.
Tukiita jina lake leo, vinaachiliwa.
When you mention his name today, it will be released.
Amen.
Chochote umekuja kutafuta hapa
Whatever you come for,
Amen.
kinaachiliwa.
Amen.
release.
Chochote umekuja kuomba hapa kinaachiliwa.
Whatever you come to pray for,
Amen.
Kinaachiliwa.
Amen.
Kinaachiliwa.
Amen.
Kinaachiliwa.
Amen.
Kinaachiliwa.
Amen.
Amen.
Hey, inatakiwa ujue moyo
Amen.
You are supposed to know the
wako.
Amen.
Ndio kwa maana nimeambia kwamba wingi shetani analeta jaribu ili mioyo ianze kutafakari mapito na jaribu kuliko kutafakari Mungu
condition of your heart. That's why I've told you, many the devil brings a temptation so the heart start to meditate the challenges and temptation instead of meditating the
Amen.
ili apate nafasi kwa moyo wako.
Lord so that in your
Amen.
Amen.
heart. Amen.
Kwa hiyo jaribu inapokuja, Mungu anakutayarisha
Because of that, when temptation comes, God is
Amen.
Amen.
ili akuoneshe.
preparing you.
Amen.
Amen.
Present you.
Usitafakari jaribu,
Don't meditate upon
Amen.
tafakari ukuu
temptation. Meditate the
Amen.
wa Mungu.
greatness of God.
Amen.
Amen.
Hata ninapitia haya,
I'm facing this,
Amen.
lakini kesho
but tomorrow,
Amen.
nitakuwa poa.
Amen.
I'll be okay.
Amen.
Nikipitia maji
I face the water,
Amen.
nitavuka.
I
Amen.
Amen.
Hata nikipitia moto
cross. I pass through fire.
Amen.
haitanichoma.
Amen.
Amen.
Amini.
Amen.
Amen.
Amini. Amini.
Amen.
Mapito yote yana mwanzo,
Every challenge has a
Amen.
yana mwisho.
beginning, has an end.
Amen.
Amen.
Aibu jibu lake ni heshima.
Shame, its answer is honor.
Amen.
Utaheshimikwa
You'll be honored.
Amen.
pamoja na huyu Mungu,
Together with Jesus,
Amen.
utaheshimikwa,
you'll be honored.
Amen.
atakuheshimisha.
Amen.
Be honored.
Kubali moyo wako,
Accept your heart.
Amen.
tayarisha moyo wako.
Prepare your heart.
Amen.
Yesu apate nafasi,
Let a chance.
Amen.
atakupa uwezo na mamlaka.
Amen.
Authority.
Utatawala,
Amen.
Yes.
utatawala.
Amen.
Chochote unachotafuta
Yes. Whatever you're looking for,
Amen.
utakipokea.
you receive it.
Amen.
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 Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa.
Aha. Aya. Akamweka vitu vyote chini ya miguu yake na akamweka yeye akuwe kichwa la kanisa.
Everything was placed above his feet. And he made him to be the head of the church.
Amen.
Manake kichwa ya kanisa, vitu vyote viko chini ya mamlaka yake.
It means the head of the church, everything is
Amen.
Na kanisa tunapokuja kulilia kwake, si anatupea,
beneath. And the church, when it comes to cry to him, he will give to us.
Amen.
si anatupea,
He give to
Amen.
si anatupea,
us. He give to
Amen.
si anatupea.
us. He give to
Amen.
Amen.
us.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu,
Raise up your hand.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
mimi ni wako.
mimi ni wako.
mimi ni wako.
Sema Bwana Yesu, mimi ni wako, unipokee, unikubali usiku wa leo, ombi langu lijibike, hitaji langu lijibiwe leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, mimi ni wako. Unipokee, unikubali usiku wa leo. Ombi langu lijibike, hitaji langu lijibiwe leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Anza kuomba, anza kuomba, omba, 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 omba,
Bwana, ninaomba leo Yesu, ninakuhitaji Jehova, ombi langu la siku ya leo lijibike, mahitaji yangu ninaomba jibu ajili ya moyo wangu. Yesu, ninakuhitaji, achilia jibu kwa ajili ya maisha
Uwe
omba,
yangu
pamoja na mimi Baba,
omba,
Bwana, ninaomba
unisaidie Jehova,
omba,
maombi yangu
maana siwezi
omba,
ya siku ya leo
Baba, ni nani
omba,
ikasababishe
niwezeshe Baba,
omba, omba,
njia yote
niwezeshe Jehova,
omba,
iliyofungwa mbele yangu
uwe pamoja nami
omba,
ikafunguliwe,
Baba,
omba,
ikafunguliwe,
unishikilie Baba,
omba,
ikafunguliwe,
usiniache Baba,
omba, omba,
ikafunguliwe.
usiniache,
Jehova, ninakuhitaji,
omba, omba,
niwezeshe Jehova, niwezeshe
unisikie,
omba,
Baba, uwe
unisikie, unijibu
omba,
pamoja nami,
Baba, unijibu
omba,
simama nami Baba,
Yesu.
omba,
Baba, ninakuhitaji,
simama nami Jehova,
omba, omba,
unifungue, uniwezeshe,
unitetee Baba, unipiganie Baba,
omba, omba,
unijaze,
unipiganie
omba,
uniwezeshe Baba,
Jehova,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
ninakuomba Yesu Kristo,
nishikilie Baba,
omba,
wewe ndiye jibu,
unishikilie Baba,
kwa jina la Yesu,
achilia jibu,
unishikilie Jehova,
omba, kwa jina la Yesu,
achilia jibu, unisikie,
usiniache Baba, usiniache
omba,
unisikie
Baba,
kwa jina la Yesu, omba,
Bwana, kwa jina la Yesu,
uniwezeshe Baba,
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu,
uniwezeshe Jehova,
omba,
kwa jina la Yesu,
uniongoze
omba,
kwa jina la Yesu,
Baba, niongoze Jehova,
omba, omba, omba,
unifungue, unifungue Baba, nakuhitaji
ni wewe tu Baba,
omba,
Yesu,
unayeweza Baba,
kwa jina la Yesu, omba,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
unaweza Baba, unitetee Baba,
omba, omba,
yote Bwana iliyofungwa
unitetee Baba,
omba,
mbele yangu
unionekanie, unionekanie,
omba, omba,
inafunguliwa kwa jina la Yesu,
unionekanie,
omba, kwa jina la Yesu, omba,
inafunguliwa kwa jina la Yesu,
unijibu,
omba,
inafunguliwa kwa jina la Yesu.
unitangulie,
omba,
Yote
unitangulie,
omba,
ambayo ilikuwa
unishikie,
omba,
kizuizi mbele
uniwezeshe,
omba,
yangu
uniwezeshe,
omba,
inafunguliwa
uniwezeshe,
omba,
kwa jina la Yesu,
uniwezeshe,
omba, kwa
inafunguliwa
unifikie,
jina la Yesu,
kwa jina la Yesu.
unifikie,
omba, omba,
Bwana unifungue
unisaidie, unisaidie,
omba, kwa jina la
Yesu,
ninakuhitaji,
Yesu.
ninaomba Asante Jehova, asante Mungu mkuu, Yesu Kristo, achilia jibu.
ninakuhitaji, unisaidie, unisaidie Baba, unisimamishe, unishikilie.